Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 118 822 au 0763 735 360 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Maelfu wa machinga katika halmashauri zote nchini wako katika mchakato wa kugawiwa vitambulisho maalumu kwa wamachinga na wajasiriamali vilivyoandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli. Mkoani Mbeya, uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho hivyo vya wajasiriamali umefanyika Disemba 28 mwaka jana na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila. Zoezi hili la ugawaji wa vitambulisho vya wamachinga linaendelea. MbeyaYetuOnline TV imemtembelea mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya ofisini kwake ili kujua namna ambavyo mchakato huu wa ugawaji vitambulisho kwa wamachinga unavyoendelea. Na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya James Kasusura. Disemba 28 halmashauri ya jiji la Mbeya ilizindua vitambulisho vya wamachinga. Hadi sasa hivi vitambulisho vingapi mmewagawia wamachinga na maendeleo yakoje?
Yaani kweli mtangazaji, tarehe 28 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alizindua rasmi kutoa vitambulisho kwa wamachinga. Mwitikio kwa kweli ulikuwa ni mkubwa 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 sana. Maelfu ya watu walijitokeza kwa siku hiyo kwenye uzinduzi, na siku hiyo tuliwapa wamachinga kama 10 pale katika zoezi zima la kuzindua. Lakini kuanzia kesho yake tumetoa vitambulisho kwa kata ya Sisimba, vitambulisho kama 150. Tumetoa pia juzi vitambulisho kama 200. Lakini tatizo ambalo tumekuja kuligundua, unajua kadiri unavyosogea mbele unagundua changamoto.
Udhibiti ukoje? Kuna baadhi ya wafanyabiashara wengine wanaonekana kama ni wamachinga lakini sio wamachinga. Nyinyi kama halmashauri ya jiji la Mbeya mnadhibiti vipi kujua kwamba huyu ni machinga na huyu si machinga?
Yeah, hilo ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, kwa sababu baada ya kugundua kwamba kuna watu ambao wanatoa taarifa zisizo sahihi, hili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano amelenga kuwasaidia watu wenye kipato kidogo kabisa, kipato ambacho mzunguko wake hauzidi shilingi milioni 4 kwa mwaka. Lakini tumekuja kugundua kwamba kuna wafanyabiashara wakubwa kabisa ambao wamekuwa wakiingia hapo katikati. Sasa hiyo ni moja ya changamoto ambazo kwa kweli tunaona kwetu changamoto tunazigeuza kuwa fursa, na hawa watu tumewatumia sasa watendaji wetu wa kata, watendaji wetu wa mitaa kuwatambua na kupata taarifa sahihi za hawa watu na kuwapa elimu kwamba hapana, kama wewe una duka, una leseni, una TIN number na vitu kama hivyo, wewe kwenye hili group haupo, sio mlengwa. Tunawalenga watu wenye vipato vya chini kabisa, mama ntilie, bodaboda, machinga wanaouza vitu vidogo vidogo na kadhalika. Kwa hiyo udhibiti upo, na ndio hilo ambalo tunaenda sasa, limepunguza kasi yetu kidogo, kwamba tusije tukawaingiza watu ambao sio walengwa. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba vitambulisho hivi viende kwa walengwa waliolengwa hasa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Okay, labda hadi mpaka sasa hivi ni jumla ya vitambulisho vingapi vimetolewa kwa hao machinga?
Ni zaidi ya 700 ambao mpaka sasa hivi tumetoa, tegemea kwamba kata zote zilizo katika bonde la Uyole basi itakuwa ni zamu yao. Wataalamu wetu wataingia kwenye eneo hilo na zoezi hilo litaendelea kwa vizuri kabisa. Endelea na uhamasishaji mtaa kwa mtaa.
Halmashauri ya jiji la Mbeya ina jumla ya kata 36. Labda mmeweka target yenu mmeweka hili zoezi hili litakamilika lini labda, na mmeamua utaratibu ukoje jinsi kuhakikisha kwamba zoezi linakamilika kwa wakati na linawafikia watu wanaostahiki?
Mpaka sasa hivi tuseme ni kama watu tunategemea tutagawa zoni 4. Sasa zoni hizo wote kule kutakuwepo na wataalamu Tofauti tofauti, wahasibu, wa askari na kadhalika na kadhalika. Sasa hao tumeona wasiende huko kwanza, waende kwanza kama pilot project hizi. Sasa hivi ni kama wanafanya kazi ya kujifunza, wanatoa ili kuona changamoto ni zipi na nini, ili tutakapotawanyika sasa tukaenda kwenye zoni zile nne kusiwepo na makosa hata kidogo. Kwa hiyo tunajaribu kupunguza makosa tutakapokuwa tumetawanyika baada ya kuwa tumelimaster hili zoezi.
Okay. Hivi ndivyo ambavyo zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wamachinga linavyoendelea katika halmashauri ya jiji la Mbeya, kama anavyoeleza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo James Kasusura. Mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, usichoke kuwa karibu nasi kupitia simu yako ya kiganjani kwa kusubscribe, kushare, kulike na kutoa komenti zako hapo chini ili uendelee kupata vionjo mbalimbali na matukio adhimu na adimu kupatikana mahala kwengine. Tupo kihabari zaidi. Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.